14 mstari wa 7 hadi wa 9. Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno letu linalotuongoza linasema hivi. Ni neno la Mungu linasema hivi: kwani yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini, sema lakini, kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Haleluya! Bwana Yesu libariki neno hili tunapolitafakari. E Mungu, likatupe hatua ile uliyoikusudia. Amen. Amen. Nguvu katika kutumaini. Hapa neno la Mungu linatuambia, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Kuna tofauti ya kukata na kuna tofauti ya kung'oa. Kama tuko pamoja, punga mkono namna hii. Niko sawa sawa? Unapong'oa mti, ukitaka kuua mti ni kung'oa, sio kukata. Halo? Kwa sababu kukata mti sio mwisho wa maisha, ni kwamba umeupunguza. Lakini ukiung'oa mti, maana ndio umeuondoa, kwa sababu umeondoa mpaka uhai wake. Uhai wa mti ni mizizi, maana unakula kupitia mizizi, na uhai wake au chakula chake tunaweza tukasema kwamba ni maji. Ndio maana Biblia inafananisha maisha ya mtu ni kama mti uliopandwa mahali fulani. Tuangalie vifungu vichache ambavyo vinatuonyesha hilo. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Zaburi ya kwanza 1 hadi 3. Nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti, sema kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Huyu ni mtu, lakini amefananishwa na mti. Nimesema uhai wa mti ni maji. Kwa hiyo kwenye Ayubu tunaambiwa kwamba kwani yapo matumaini ya mti ukikatwa, kwani utachipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini utachipuka tena? Kweli kwa hali ya nje itaonekana kwamba ule mti haupo, lakini kwa kuwa una mizizi, hata kama utapita kwenye kipindi cha jua kali cha ukame, lakini maandiko yanasema kwamba pindi maji yanapotokea, unapopata tu ile harufu ya maji, Biblia inasema ule mti unachipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani yako matumaini, kwa sababu kukatwa kwa mti sio mwisho wa mti. Ngoja tuangalie vifungu vingine alafu tuingie kwenye kiroho ina maana gani. Tuangalie tena ile Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Yeremia sura Sura ya 2 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Angalia hii sentensi. Tumesema kwamba mwanadamu amefananishwa na mti. Hapa Mungu hazungumzi na mti, anazungumza na mtu. Amen. Ndio maana kule kwenye Zaburi tumeona ya kwamba anasema anayetafakari sheria ya Bwana. Tunajua mti hauwezi kuitafakari sheria ya Bwana, si ndio? Ndio maana kule anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa na kila alitendalo litafanikiwa. Maana kama ungekuwa ni mti angesema kwamba na kila utendalo huo mti, lakini anasema na kila alitendalo, maana inazungumziwa nafsi ya mtu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hapa Mungu anazungumzia mtu kwamba nalikupanda ukiwa mzabibu mwema. Sasa anashangaa kwenye matokeo, haoni matokeo ya kile alichokikusudia, kwa sababu kutumaini maana yake ni kutegemea au kutarajia. Kutumaini, kutegemea au kutarajia. Kuna jambo ambalo unalitarajia, unafanya hivi ukitarajia iwe vile, unafanya hapa ukitarajia iwe pale. Kwa hiyo maanake Mungu anapompanda mtu mahali, lipo kusudi analolitarajia au kulitegemea au kulitumainia. Lakini tunapozungumzia kwamba Mungu ametupanda, maanake kuna matarajio ya kutupanda. Maanake kama ametupanda tukiwa mzabibu mwema, maanake kwamba anatarajia hata wakati wa kuja kuona matokeo, aone ni matokeo ya mzabibu mwema aliyoupanda. Lakini hapa tunaona anashangaa kwamba umegeukaje na nikupanda ukiwa mzabibu mwema, mbona kwenye matokeo naona ni mzabibu mwitu? Nilipanda mche mzuri unaofaa, mbona umekuwa mche usiofaa? Unaelewa maana yake? Maana yake kwamba Mungu ametupanda kama mtu anavyopanda mti. Na unapopanda mti una matarajio na huo mti. Hakuna mtu anayepanda mti kwa sababu tu amepanda mti. Mnanielewa ndugu zangu? Kuna mtu anapanda tu ili mradi amepanda, kuna matarajio. Hata kama huo mti sio wa mbegu, basi pengine anatarajia atakuwa anapata kivuli cha kupumzika. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa. Lakini ule wenye matunda, maanake anatarajia kama amepanda mpapai, maanake mwisho wa siku apate nini? Papai. Kama amepanda mpera, amepanda mwembe, mwisho wa siku apate kile alichokitarajia kwamba baada ya muda fulani nitapata. Sasa unaonaje umepanda mpera alafu wakati wa kwenda kutarajia kupata mpera unakuta ndimu? Okay, ndimu nayo inatumika, lakini tarajio halikuwa ndimu. Maanake lazima hata na wewe ungeshangaa. Ndio maana Mungu anauliza, umegeukaje kutoka mzabibu mwema na kuwa mzabibu mwitu? Maanake kwamba Mungu anataka alivyotupanda aone tukiendelea katika mbegu ile ile. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ulikuwa mwaminifu, Mungu akute bado ni mwaminifu. Kama ulikuwa ukosi ibada, Mungu aone bado moyo ni ule ule. Kama unapenda neno, Mungu akute bado moyo ni ule ule. Maanake kusitokee kitu cha kubadilisha hapa katikati. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la siku ya leo ni la kutupa matumaini. Usikate tamaa kwa mazingira unayopitia. Usikate tamaa kwa hali yoyote unayokutana nayo, kwa sababu hata kama mti ulikatwa, mvua ikija, maji yakipatikana, kuna matumaini ya kuota tena. Haleluya! Shike mkono mwenzako, mwambie mimi si huyu huyu tu, kesho nitakuwa mtu mwingine.
Mstari wa kwanza hadi wa 5. Yohana 15 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mwambie mwenzako, bila Yesu huwezi kufanya neno lolote. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya neno lolote. Bila Mungu huwezi kufanya neno lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tumeona haya maandiko yanatuthibitishia ya kwamba maisha yangu na maisha yako, kwa maana ya maisha ya mwanadamu, yanafananishwa na mti uliopandwa. Amen. Sasa ili mti uweze kustawi, tumesema kwamba maji ni ya muhimu sana kwenye mti. Kama unafikiri unatania, panda mti afu usiumwagilizie maji, hautapata lile tarajio ulilolikusudia. Kwa hiyo ili ule mti kwamba uweze kustawi, maana unatakiwa unywe maji kila wakati. Kwa hiyo ndio maana hapa huyu mwanadamu ambaye amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji au kando kando ya mto, maanake ule mti unakuwa unapata maji kila wakati, muda wowote, saa yoyote, ukihitaji maji yanapatikana. Huo mti huwezi ukafananisha na mti ambao haupo karibu na mto. Huo ambao uko karibu na mto, kila wakati unapata maji. Ule ambao haupo karibu na mto unapata maji mara moja moja au kwa wakati tofauti tofauti, maanake haupati hitaji lile lililokusudiwa kwa wakati. Kitu gani ambacho nataka kusema hapa ni kwamba kiroho sasa maisha yetu au uhai wa maisha yetu kiroho ni kuwa ndani ya Yesu au kuwa karibu na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema katika Yeremia kwamba Mungu ni maji ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sisi kama ni miti tunahitaji maji, lakini kiroho Mungu wetu aliye hai ni maji ya uzima. Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ile Yeremia 2 mstari wa 13. Yeremia 2 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 2:13. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi, hilo ni la kwanza, niliye chemchemi ya maji ya uzima. Mwambie mwenzako, Mungu ni maji ya chemchemi ya uzima. Mwambie mwenzako, Mungu ni chemchemi ya maji ya uzima. Jamani, sijasikia. Mungu ni chemchemi ya maji ya uzima. Alafu anasema mbili, wamejichimbia mabirika mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Kwa hiyo la kwanza wamemwacha, la pili, pamoja na kwamba wamemwacha, wamejitafutia njia mbadala, sio yeye aliyoikusudia, Shindia mabirika mabirika, lakini hayatunzi kitu. Kitu gani ambacho tunataka kukiangalia pale? Ya kwamba kama uhai wa mti ni maji na sisi ni mfano wa mti, maana kwamba ili tuwe hai lazima tuwe karibu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali mtu akutoe kuwa karibu na Mungu. Usikubali mazingira ya kutoe kuwa karibu na Mungu. Usikubali hali yoyote ikutoe kuwa karibu na Mungu. Maana kuwa mbali na Mungu maana ni kukosa uhai. Maana ukikosa maji maana unakosa uhai. Baada ya muda fulani unakauka, haupo tena. Lakini ili uwe hai, maji yanahitajika. Na sisi ili tuwe hai tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Biashara yako iwe hai, unamhitaji Mungu. Masomo yako yawe hai, unamhitaji Mungu. Biashara yako iwe hai, unamhitaji Mungu. Familia yako iwe hai, unamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu kila eneo. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu kuna nguvu katika kutumaini. Umetumainia vitu vingapi? Tumaini ninalolizungumza hapa ni tofauti na matumaini mengine, na simaanishi kwamba ni mabaya, lakini tunahitaji kumtumainia Mungu. Kuna wakati mwingine tumetumia uzoefu, tumetumia nguvu nyingi na jitihada nyingi, lakini tukifanya nje ya Mungu tunafeli. Ndio maana mahali pengi tumefeli, ndio maana mahali pengi tumekwama, mahali pengi tumeshindwa. Lakini Biblia inasema wazi ya kwamba anayekaa barazani pa Mungu na kuitafakari sheria yake, anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, wala jani lake halinyauki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati anapata maji. Sasa kama Mungu ni maji, muulize mwenzako, unayapata kila wakati? Mwingine inawezekana hajajua anaelekea wapi. Swala la ibada ni jambo la kila wakati. Amen. Ni jambo la kila wakati. Usimpe Mungu ukamwekea Mungu mazingira. Mpe Mungu ibada kila wakati. Hata kama umeshindwa kufika kanisani, lakini lazima umpe Mungu muda wa ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Isiwe tu Jumapili kwa Jumapili, au isiwe tu mara moja kwa mwezi. Maana najua kuna wengine kutokana na shughuli unaweza kukuta anapata Jumapili moja au Jumapili mbili, lakini hiyo haizuii maana kwamba iko hivi kwamba ili uwe hai unahitaji maji. Sasa kama Mungu ni maji, uhai tunaupata wapi tukiwa mbali na Mungu? Maana mahali popote ulipo, hakikisha Mungu yupo karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hapa kwenye Ayubu ya kwamba ule mti mizizi yake inaweza ikawa ikaonekana kama imekauka kwenye mchanga na shina lake katika udongo, lakini anasema kwa harufu ya maji. Yaani kumbuka baba, hujapata maji, ila tu kwamba unaona kuna dalili sasa maji yanaanza kupatikana. Biblia inasema kwamba unaanza kuchipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona umekaukiwa mahali popote, jua ya kwamba kuna mahali ambapo nahitaji maji ambaye ni Mungu aliye hai. Maana kwamba kuna maeneo namhitaji Mungu katika kutengeneza. Mungu anaachilia ile kiu, unapata maji tena, uhai unaongezeka, uhai unatokea tena. Uhai kama ulikuwa umekufa wa kusoma neno, uhai unarudi tena. Kama uhai wa kuomba ulipotea, ulikufa, unarudi tena. Kwa nini? Uhai wa mti ni maji na Mungu wetu ni maji ya uzima. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo lazima tuombe Mungu atupe hiyo nguvu ya kumtumaini yeye. Hata kama unapita kwenye vita, hata kama unapita kwenye mashambulizi, hata kama kuna mahali Usife moyo, kwani kuna matumaini tena. Mti ukikatwa utachipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kama njia hii imefungwa, Mungu atafungua njia nyingine. Kama umeziba, Mungu atazibua pengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kuna matumaini tena. Mti ukikatwa utachipuka tena. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Niombe ndugu zangu wachungaji wa hapa tunaomba kwa ajili ya waimbaji. Mniimbie tena wimbo huu, sehemu ya maji. Katika